Maua Sama kwa mara ya kwanza ameamua kufunguka mateso ambayo anapitia katika mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi, na yamemzidi, yamemfika. Kiukweli anahitaji dua na maombi ya Watanzania na mashabiki wake ambao wanamfuatilia, sababu tangu nianze kumfahamu Maua Sama katika gemu ya muziki hajawahi kuzungumzia lolote kuhusiana na mahusiano yake, na wala hajawahi kuposti chochote katika mtandao wake wa kijamii, mitandao yake yote kuhusiana na mahusiano yake. Sasa leo hii Maua Sama yamemfika na kuja katika mtandao wake wa Instagram kufunguka yale yote ambayo anayapitia sasa hivi katika mahusiano yake. Ni makubwa ambayo anapitia Maua Sama. Kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wa posti aliweza kuposti posti ambayo inaonyesha tu kiza, yani ni posti ambayo haionyeshi kitu chochote, inaonyesha tu weusi. Na baada ya kuposti hivyo akaja kwenye upande wa caption akaanza kuwasalimia mashabiki zake kwa kuambia kwamba habari za muda huu mashabiki zangu. Akaendelea kusema kwamba ndugu na marafiki, ni muda sasa napitia katika hali isiyo nzuri kwenye mahusiano yangu, toxic relationship. Nawekeza muda mwingi kumpenda mtu, nampa kila kitu na lakini sioni matumaini ya kupendwa. Hey, jamani Maua Sama we, unampa kila kitu. Akaendelea kusema kwamba sijawahi kuwafungukia kuhusu mahusiano yangu, ila inafika pahala nanyoosha mikono juu, siwezi tena. Akaeka na emoji za kulia. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kipi ambacho anapitia Maua Sama, na hajawahi kweli kuzungumzia chochote kuhusiana na mahusiano yake Maua Sama katika mitandao ya kijamii. Ni kipi haswa ambacho Maua Sama kimemfika kwa mtu ambaye yuko naye amemfanyia hadi Maua Sama ameamua kuingia katika mtandao wake wa Instagram na kuandika haya ambayo ameandika kwa kuambia mashabiki zake na ndugu zake na mashabiki wa mziki kwa ujumla. Lakini baada ya Maua Sama kuandika hayo na kuposti hicho ambacho amekiposti kwenye upande wa comment, alikuja Barnaba na kucomment pale kumwambia kwamba kwa hiyo hilo giza umeletewa na kaka yangu au sijaelewa, nashindwa nikae upande gani. Akaendelea baada ya Barnaba kucomment hivyo chini akaja kucomment Nifa na kumwambia kwamba unampa mtu moyo kumbe inabidi apewe akili. Kwamba usimpe mtu moyo mtu ambaye anabidi apewe akili. Hiyo ilikuwa ni comment ya Nifa, lakini na wewe una uhuru wako wa kudrop comment yako hapo chini kumpa ushauri wowote Maua Sama kwa kitu ambacho anapitia katika mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi, kwa sababu watu wengi walishindwa kumshauri kwa sababu hawamfahamu mtu ambaye anadate naye na wala hajawahi kulizungumzia, lakini kwamba kwa sababu yeye mwenyewe amekiri kuwa hajawahi kusema chochote kuhusiana na mahusiano yake, basi anahitaji ushauri wa kisaikolojia. Kiukweli mahusiano bwana, kiukweli kabisa mahusiano yanaumiza sana. Mahusiano, yani kuzungumzia mahusiano, kuna sometime yana raha, sometime yana maumivu, alafu maumivu yake ni makali kinoma. Sasa una uwezo wa kumshauri lolote Maua Sama kupitia upande hapo chini wa comment, na sita show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa kudumu wa Bongo East. Nami niko hapa mwanafamilia kiongozi wa Bongo East, na hakikisha na kuletea zile zote ambazo zinajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.